Kila mtu mwenye mateso, kila mtu mwenye nini? Mwenye mateso yanakaa ndani, sema ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mateso haya, hata kama yule ambaye hana uchumi mzuri anaweza akawa na mateso haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanateseka kwa sababu biashara zao haziko vizuri. Kuna wengine wanateseka ndoa zao haziko vizuri. Kuna wengine wanateseka kwa sababu ya huduma zao haziko vizuri. Kuna wengine wanateseka kwa sababu hakuna kazi. Anaumia, anateseka, anaumia kweli. Sasa mateso ya moyoni ni mabaya sana kwa sababu ni mateso yasiyoonekana. Mateso yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Ile inaitwa ni siri ya mtu mwenyewe. Ni kitu gani kinamuumiza? Inaitwa ni jeraha ya wapi? Jeraha ya ndani. Jeraha la wapi? Jeraha la ndani. Na ibada ya leo Mungu atakusaidia kukuponya jeraha za wapi? Jeraha za ndani. Bwana asifiwe. Majeraha ya ndani ni siri ya mtu. Maumivu ya ndani ni siri ya nani? Ni siri ya mtu. Sasa anaumia kwa sababu ya nini? Anateseka kwa sababu ya nini? Hiyo inakuwa ni siri ya mtu. Mfano, mtu akwambie kusema kweli kifua kinaniuma. Wewe huwezi ukajua kifua kinamuuma kiasi gani. Lakini akikwambia hiki kidonda kinaniuma, ukiangalia jinsi kilivyo, wewe mwenyewe kabisa utaona kwamba huyu mtu anaumia kwa sababu ya kidonda unakiona. Sasa Bwana atakuponya kwa kidonda kile usichokiona kwa jirani yako, na wewe atakuponya jioni ya leo, na ataponya nyumba yako kwa jinsi hiyo, kwa kidonda kile usichokiona wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana anasema mateso atainuka tena mara ngapi? Maana yeye atakomesha mateso kabisa, si ndio? Lakini mateso yanaweza kainuka. Mimi nataka nikufundishe jinsi ambavyo mateso hayawezi kuinuka tena mara ya ngapi? Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, ukisoma kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 50 mstari ule wa 15, Biblia inasema ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe. Bwana asifiwe sana. Ukaniite siku ya nini? Ya mateso, nitakuokoa na wewe. Utanifanyaje? Utanitukuza. Maana yake utamkuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaniita siku ya nini? Ya mateso. Huwezi ukamuita Mungu. Kuna mtu ana kidonda hapa ndani? Kuna mtu mwenye kidonda hapa ndani? Hamna mwenye kidonda hapa ndani, si ndio? Ehe. Lakini kumbe mtu ana kidonda ndani, ndani ya moyo wake ana kidonda, ana jeraha ya nini? Ya ndani. Inamuumiza. Kuna wengine wanatoa hata machozi. Na machozi haya wakionekana mbele za watu wanafuta hivi, wanapangusa hivi. Lakini maumivu yale yaliyoko ndani yake yanabaki ya kwake mwenyewe ndiye anayojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana leo atakuponya jeraha ya ndani, usiumie tena, usilie tena, ili umtukuze yeye aliye juu. Amina. Bwana asifiwe. Unajua, sikia nikwambie, mtu mwenye majeraha ya ndani, mtu mwenye maumivu ya ndani, mtu mwenye majeraha ya ndani, mtu mwenye maumivu ya ndani hawezi akakaa sehemu yoyote ile akakaa akatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi akafanya kazi yake vizuri kwa sababu ya maumivu yale yaliyoko ndani. Hawezi akakaa kwenye ndoa yake vizuri kwa sababu ya maumivu yale yaliyoko wapi? Yaliyoko ndani. Hawezi kukaa kwenye biashara vizuri kwa sababu ya maumivu yale yaliyoko ndani. Wala hawezi akakaa kanisani akatulia kwa sababu ya maumivu yale yaliyoko wapi? Yaliyoko ndani. Maumivu yaliyoko ndani yanaweza yakakwambia ya kwamba sasa hivi unatakiwa uende hospitali, utaenda hospitali fulani, ukifika hospitali fulani wanajaribu kukufanyia nini, check up, wakajaribu kukupima vipimo mbalimbali, unajikuta maumivu hayaishi. Sasa kama hayaishi itabidi uhame hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku wengine ndio maana wanaenda mpaka kwenye nyumba za waganga wa kienyeji, wanaenda kutafuta suluhisho la maumivu ya mateso yaliyoko ndani ya nini? Ya mioyo yao. Lakini Yesu yupo na alikuja kwa ajili ya hayo. Leo atakuponya na kukusaidia ili usiumie tena. Usiumie na uchumi, usiumie na kazi yako, usiumie na ndoa yako, wala usiumizwe na chochote, bali umtukuze Mungu aliyekuokoa na hayo mateso. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Ewa. Kuna mtu mmoja hapa. Kuna mtu mmoja tulikuja naye kwenye gari, ameshafika, tulimwambia aje kanisani leo. Eti aliyekuja na mimi kwenye gari ile siku ameshafika. Bwana asifiwe. Wameenda hospitali, wameenda kumaliza pesa, alafu ugonjwa haujapona, maumivu bado yale yale, analia. Analia, aliteseka sana hiyo siku. Lakini nikawa namwangalia na kujiuliza, maumivu anayoumia huyu hata ndugu zake wanamjua, wanayajua. Na mimi nilifanya kwa makusudi kumwambia aje. Amekuja. Nyosha mkono kama upo. Hajafika. Haya. Bwana asifiwe sana. Lakini maumivu anayasikia yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Wangapi wana maumivu ya ndani? Mateso ya wapi? Mateso ya ndani. Ndoa yake inamtoa machozi, huduma yake inamtoa machozi, kazi yake inamtoa machozi. Yaani hatulii. Hatulii, hatulii. Kwa nini? Hatulii kwa sababu anayo maumivu ya ndani. Mateso ya ndani mabaya sana. Mungu atakuponya na mateso ya wapi? Ya ndani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza akakwazwa kidogo tu, lakini akaumia mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakuwa na jiko la kujipika mwenyewe. Yaani anajiunguza mwenyewe. Sisi hatuko hivyo, tukiokolewa sisi hatuko hivyo. Maana sisi huaga tunapuuza baadhi ya vitu kwa sababu Bwana alishaga tupa neema. Badala ya mimi kuumia inabidi sasa waumie wale wanaoniumiza wao. Halo? Bwana asifiwe. Leo Bwana atakuokoa na mateso ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Usiumie tena. Unajua kuna kitu, ukiwa unaumia wewe na adui akakujua unaumia, ataendelea kukutesa siku zote kwa sababu anakujua unaumia. Lakini siku hizo adui yako aliyekuwa anakutesa akajaribu kufanya jitihada za kukuangalia kwamba unaumia, alafu unamwambia niko vizuri, anakuona uko vizuri. Kama kubarikiwa unabarikiwa vizuri, kama kufanya kazi yako unafanya vizuri, kama ndoa yako inaenda vizuri, itabidi aanze kuumia yeye mwenyewe kwamba imekuwaje huyu ana furaha kiasi hiki. Bwana asifiwe sana. Kumbe wewe ulishagapona yale majeraha ya wapi? Ya ndani. Sasa pako ulishapona zile jeraha za ndani, yeye kitu ambacho alikuwa anategemea kwamba kikuumiza wewe, halafu unajikuta wewe unakuwa na furaha, halafu wewe unajikuta unakuwa na amani, halafu wewe unajikuta unaendelea, badala ya kushuka unaendelea. Maana yake anayeumia ni yule yeye aliyekuwa anafuatilia habari zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nawauliza, unapomsema mtu vibaya, halafu Mungu ameshamdhibitisha, nani anaumia unapomuona maisha yake yanabadilika? Unatamani afe, halafu unamuona yeye anaendelea kuishi. Unamtamani kwamba afilisike, unamuona anaendelea kupaishwa. Nani anayeumia? Maana yake utaumia wewe unayemwazia mwenzako mabaya. Bwana asifiwe sana. Mungu akuponye jeraha ya wapi? Ya ndani, ili usiumizwe, ili umtukuze Mungu aliye juu. Haleluya. Wangapi tuko tayari kupona? Leo nataka niwajue walio tayari kufanyaje? Kupona. Mpigie Yesu makofi kama uko tayari kupona. Amina. Ehe. Mungu kazi yetu sisi ni kutuokoa. Kazi yetu sisi ni kutufanyaje? Ni kutuokoa. Na kama kazi yetu sisi ni kutuokoa, lazima tuweze kumsikiliza yeye awezaye kutuokoa.
Maelekezo anayotupa lazima tuyafanye, kwa sababu lengo la Mungu ni kutuokoa. Wanajua wale ambao wameshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakupa matumaini. Ndio maana si unamuona mtu anaenda kuoga njia panda. Mchana anaenda kuoga njia. Kwa nini anaenda kuoga njia panda? Anatekeleza masharti ya mganga wa kienyeji aliyomwambia. Ukioga njia panda mchana kutwa, basi tatizo lako litafanyaje? Litakuisha. Anafanya vivyo hivyo. Halafu unajikuta na tatizo haliishi. Sasa yule ni mganga na huyu ni Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo nataka Mungu akupe neema mpya. Huduma haziendelei kwa sababu ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Familia zetu hatukai vizuri kwa sababu ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Hatuwezi kuwa na umoja kwa sababu ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu vizuri kwa sababu ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Bwana anasema uniite nami nitakuokoa siku ya mateso, nawe utanifanyaje? Utanitukuza. Maana yake utamuinua Mungu aliye juu. Haleluya. Kwamba nilikuwaga nateseka na hiki, sasa hivi hakinitesi tena. Nilikuwaga nateseka na ndoa mbaya, lakini sasa hainitesi tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Adui akishakujua ya kwamba silaha ambayo anaitumia wewe huijui, anaweza akaitumia silaha hiyo kukutesa wewe. Lakini ukishaijua hiyo silaha hawezi kuitumia tena kwa sababu umeshaijua. Haleluya. Yani kile usichokijua aweza kukigeuza kuwa pigo lako, kuwa maumivu yako, kwa sababu wewe haukijui. Adui aweza kutumia, shetani aweza kutumia kitu kile usichokijua kuwa mateso katika maisha yako, lakini ukishakijua basi haitakuwa mateso tena. Amina. Sasa tunapokwenda kumwomba Mungu ili kila mmoja apate kuponywa na kila mmoja apate kushinda. Haleluya. Haleluya. Lazima tuweze kutambua ya kwamba yupo Mungu aliye hai awezaye kufanya mambo yote. Na sasa yuko hapa. Sema sasa yuko hapa. Yeye hayuko mbinguni, yuko wapi? Kwa sababu uko hapa na yeye yuko hapa kuhakikisha kwamba Mungu anamhudumia mtu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua usipokuwa na maumivu ya ndani, huwezi ukachukua maamuzi ya kupambana. Usipokuwa na maumivu ya ndani, huwezi ukatoka kwenye nyumba yako leo ukasema kwamba naenda nyumbani. Naenda nyumbani kwetu nilikotoka. Wanakwenda ni watu wenye maumivu ya nini? Ya ndani. Watu wenye maumivu ya ndani wanaweza wakahama kanisa. Watu wenye maumivu ya ndani, Bwana Yesu asifiwe sana, wanaweza wakazira ama wanaweza wakaacha kufanya kazi ya kimungu ama kazi yoyote. Ni mtu mwenye maumivu ya ndani. Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukaambiwa ukajikuta mtu anakuambia neno gumu, kumbe anataka kukuona tu kwamba huyu niko tayari kuendana naye, yuko tayari kuendana na mimi kwenye kazi, huyu yuko tayari kuendana na mimi. Maana kuna mtu ili uendane naye umwambie maneno magumu kidogo, umuone, je, ameshakuwa mvumilivu katika haya niliyomwambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana yake kama hataona kwamba huyu hatuwezi kuendana, maana yake yule mtu anachukua maamuzi mapema kabla haja kuajiri au kabla hajakupa majukumu, kwa sababu huwezi kuendana naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siri ya neno hili, naomba nikupe kodi ya kuondoa matatizo ya maumivu ya ndani au mateso ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la kuondoa maumivu ya wapi? Ya ndani. Halo? Kuna watu wananielewa? Unajua aliyekuona kwamba mtu huyu hataweza kufanikiwa au hataweza kufikia hiki, halafu akakuona umefikia malengo na zaidi, Nani anaumia? Manake yeye anaumia, si ndio eh? Manake tayari umeshamshinda adui yako, si ndio eh? Ehe, sasa nataka nikupe kodi ya kuondoa mawazo, maumivu na mateso ya ndani, ili ufanye kazi zako vizuri, ili ndoa yako iwe nzuri. Hata wakati mwingine mke, mme unaweza ukamsaidia hata kimawazo, mwenye maumivu ya wapi? Ya ndani. Kwa sababu mwenye maumivu ya ndani unaweza ukamwambia neno dogo tu, ni moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mateso ya watu jinsi wanavyoteseka. Kwa nini huyu mtu yuko hivi? Au kwa nini bosi wangu yuko hivi? Lakini kumbe hujajua ni mtu mwenye maumivu ya ndani. Sisi tunaweza kuishi na mtu wa aina yoyote. Haleluya. Na tukachukuliana na mtu wa aina yoyote na mambo yakaenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Kodi hii naomba uisikilize. Kodi ya kwanza ambayo unatakiwa kuisikiliza, mtu anayemwendea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, kuwa mwokozi wa, cha kwanza anatakiwa kusikiliza. Cha kwanza anatakiwa kusikiliza. Cha pili anatakiwa aamini. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu anatakiwa asimamie kile alichokisikiliza. Akikisimamia kile alichokisikiliza, maana yake kile kilichosemwa kitadhaliwa kupitia imani hiyo na kupitia msimamo wake kitadhaliwa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa ninachokiongea? Nikisoma kitabu kile cha Zabu cha Ezekieli sura ya pili. Ezekieli sura ya pili ule mstari wake tutasoma wa kwanza na wa pili. Haleluya. Biblia inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Huyu aliambiwa asimame kwa miguu yake, halafu yeye atasema naye. Yaani asimame kwanza, halafu aanze kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tunawaambiaga hivi, nataka kuzungumza naye. Nataka kuzungumza naye. Naomba inuka, inuka ukae hapa ili nizungumze nawe. Naomba uniangalie, au unamwambia naomba uniangalie. Maana yake huwezi kuzungumza kama hajakuangalia, ni mpaka akuangalie. Akikuangalia basi unaweza ukaanza kufanyaje? Kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ezekieli kwamba simama kwa miguu yako mwenyewe. Mungu alitaka kumuona amesimama. Maana ya kusimama si mtu, Mungu anataka kuongea na mtu asiyekatakata tamaa. Mungu anataka kuongea na mtu ambaye ana ujasiri ndani wa kumsikiliza Mungu. Mungu anaanza kuongea na yule mtu na kuanza kumpa jukumu la kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi akamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Ezekieli akasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia. Roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia yeye, nikamsikia yeye aliyesema nami. Halo? Maana yake asingesimama, asingefanyaje? Asingesimama, maana yake huyu asingepata kumsikia Mungu kwa sababu hajasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyesimama ndiye aliye na uwezo wa kumsikiliza nani? Mungu, au kumsikiliza mtu. Mtu ambaye hajasimama, mtu ambaye tanga tanga fulani hivi, yani hajasimama, hawezi kusikiliza. Atakusikiliza leo, halafu yatapita huku asiyafanyie kazi, halafu ataondoka, ataenda kusikiliza mengine, halafu na menyewe atapita huku, yani ataendelea kuwa na mahangaiko ya kila siku. Ndio maana huyu aliambiwa, mimi Mungu ninapozungumza na wewe unatakiwa usimame. Ufanyaje? Usimame. Mtu aliyesimama ukiambiwa huyu amesimama, maana yake amesimama, yuko imara, ana msimamo, anasikiliza anachoambiwa na kukifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Unasikia kwamba roho ikafanyaje? Ikamwingia, roho ikaniingia, nikamsikiliza yeye aliyesema nami. Nikamsikiliza yeye aliyesema nami. Maana yake roho ilimwingia.
Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe tatizo la mtu au maumivu ya mtu yanaondoka ndani ya moyo wake kwa kusikiliza. Ukishasikiliza ukaamini, ukishaamini ukayasimamia ulioyasikiliza kuyafanya, kumbe tayari hiyo roho iliyoingia ndani yako kupitia maneno yale uliyoyasikia, hiyo roho itaanza kuumba amani, itaanza kuumba ujasiri, itaanza kuumba kila kitu, itaanza kukiumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tayari unaanza kuonekana wewe ni mtu mpya. Tayari unaanza kuonekana wewe ni mtu wa tofauti. Tayari unaanza kuonekana wewe ni mtu unayevutia. Tayari unaanza kuonekana wewe ni mtu mwenye thamani fulani hivi, kwa sababu ya ile roho iliyoingia ndani yako kupitia maneno yale uliyoyasikia. Halo? Kuna watu wananielewa? Sikia. Usitake kuhangaika na kupoteza muda mwingi. Kuna watu tumepoteza muda mwingi. Mimi sitaki upoteze muda mwingi. Usipoteze muda mwingi. Kwa sababu gani? Mungu hayuko mbali, Mungu yuko karibu. Na Mungu hachelewi. Mungu anafanya wakati wote na muda wote. Bwana asifiwe sana. Kila unayemsikiliza, sema kila unayemsikiliza ananiingizia roho. Ila uangalie tu kwamba ni roho gani anayoingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayependa kumsikiliza sana, unayependa kumsikiliza sana, kuna roho anaijaza ndani yako, kwa sababu unapenda kumsikiliza sana. Anakufurahisha juu ya kile anachokisema. Hiyo roho inaingia ndani yako, maana itaendelea kuumbika taratibu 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 taratibu. Mwisho wa siku tayari utakuwa ni mtu wa tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watanifanyaje? Wataniona. Maana yake mpaka uwe na bidii, mpaka uwe na juhudi ya kumtafuta yeye, utamuona. Haleluya. Uwe ni mtu uliyesimama, utamuona. Anajaza, anajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii roho inapoingia ndani ya mtu, inapoingia ndani ya mtu inaanza kumfanyaje? Kumbadilisha. Nikuambie kitu kimoja. Mimi kuna wakati fulani hivi, unajua una matatizo, una mateso. Kuna wakati mwingine umekondeana. Watu wakikuangalia wanakuhurumia tu kwa sababu ya jinsi ulivyokondeana, unapepesuka ovyo ovyo, wanakuhurumia. Wakati mwingine wanasikia habari zako, yale ambayo unayapitia, wanakuhurumia. Kumbe una mateso ndani yako makubwa sana. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunahangaika na mateso, na kwa waganga tulienda tukaibiwa, na kwenyewe mpaka zikakosekana za kupeleka, na matatizo hayajaisha, matatizo yako pale pale. Nini cha kufanya? Bahati nzuri kuna siku moja, ile siku ya kupata mimi neema sasa ya kuokoka, ile neema ya kuokoka, nilivyokuja niko kwa kule chini kule redio ilikotoka sasa hivi. Kiukweli nilivyofika hiyo siku, juu ya yale maneno nakumbuka sana, kama andiko kama hili, neno kama hili hapa linanitia nguvu kwamba ni kweli ndani ya neno la Mungu lina uhai. Japo linaweza likaletwa na mtumishi wa Mungu, lakini unatakiwa usikilize sana anachokuambia mtumishi wa Mungu. Baadaye hicho kitakuja kitadhaliwa kadri ya jinsi unavyoendelea kusimama. Nimekuja nikiona mateso mengi sana pale. Tena yani Bwana ajua. Amina. Lakini cha ajabu toka siku hiyo nimefika pale, neema moja nzuri, nikakutana na neno ambalo linanitia moyo, linanisimamisha kwamba yale ninayoyapitia yale, Mungu yupo mahali hapa, atakusaidia, usiogope. Yaani toka siku hiyo huwaga nakumbuka neno hilo usiogope, na napenda kulitumia neno usiogope. Amina. Ni kwa sababu kweli lilinisaidia. Na kwa nini lilinisaidia? Nililisikia siku moja, lakini baada ya kulisikia siku moja, kilichonitokea ni kitu kimoja. Cha kwanza, neno lile nililoambiwa na Biblia nilikuwa sijajua kuisoma vizuri. Kwanza ukitafuta Biblia nilikuwaga nikiandika hata kwenye karatasi, na siku hiyo nilikuwaga sijui kama mkiingia humu kuna watu wanaandikaga, mimi nilikuwa sijui.
Lakini niliingia nikakutana tu na ile neema, ilikuwa kitabu cha Isaya, nikatoka. Sasa neno lile ambavyo alivyolisoma yeye, najaribu kulitafuta kwenye Biblia, silijui liko wapi, hata mstari mwenyewe yani sina kumbukumbu ya kwamba umepatikana wapi. Na Biblia nikitaka kwenda kusoma nitaisoma wapi? Biblia yenyewe unaweza ukaenda ukakuta imechanika mwanzo mpaka ngapi hapo imechanika au katikati imechanika. Lakini kitu kilichonitokea mimi ni kimoja. Mimi nilipenda, yani nilipenda sauti yake. Nilipenda maneno ya sauti yake aliyokuwa anayazungumza, aliyokuwa anayasema. Nilipopenda sauti yake, nikapenda kumsikiliza. Nilivyopenda kumsikiliza, nikaamini kile alichokuwa anakisema. Alipoamini kile alichokuwa anakisema, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuanza kukifuatilia kile alichokuwa anakisema. Bwana asifiwe. Na nilipoanza kukifuatilia, sikujua wala sikumshirikisha, ila niliona mimi mwenyewe. Kuna kitu kimoja cha ajabu mimi niliwahi kukiomba. Kuna watu mwanzoni hapo walikuwa ni watu ambao wanapiga kelele sana, wanasema huyo jamaa amekuja hapo anahubiri, huyo ni Freemason. Utajiri anahubiri utajiri wake, utajiri huo ni wa Freemason. Kwa hiyo ilikuwa kwamba ukija kanisani kuokoka unazuiliwa na kitu kimesema, na wewe unaenda kutafuta utajiri. Na wewe unaenda kutafuta utajiri Freemason. Kwa hiyo kulikuwa na maneno kama yale. Lakini mimi nilipoanza kuyasikia yale maneno, kuna kawimbo fulani nilisema hivi, kuna mtu mmoja anaimbaga nani, Bruno C Nyenzi au nani kama sikosei. Anasema kwamba nimeamua mwenyewe kumfuata Yesu. Yaani kama nimekosea pote ya pote. Yaani wewe usinisumbue. Kama nimekosea huko huko, kwani wewe uko sahihi? Kama uko sahihi ni wewe. Kama kwa waganga tuliweza kwenda, si tulikosea, tuliamua. Sasa nimeamua kuja upande wa pili Yesu anakotajwa. Kama nimekosea na huko pote ambayo tutajuana mbele ya safari. Kwa hiyo nikawa na maamuzi kama yale. Baada ya kuwa na maamuzi kama yale, baadaye nikasema hivi, haya maneno yanayopiga kelele sana kichwani mwangu, nikija kanisani mimi napata amani. Huyu mtu ananibariki kabisa. Yaani badala ya kufa na nafsi yangu kuinama, nafsi yangu inasimama, inaona kabisa kuna kuendelea tena, kuna kuishi tena, kuna kuona mwanzo mwingine tena. Sasa ukitoka huko mtaani unakutana na vitu vingi. Sasa siku moja nikasema hivi, Mungu, ili kuondoa ubishi wa maneno ya hawa watu, ili asinisumbue kwenye kichwa changu, wala nisiwawaze wala kuwaza chochote kabisa, nikuwaze wewe ni Mungu tu. Nikasema mimi mtu wa Mungu sitamwambia neno lolote, lakini maneno haya anayoyasema yananifurahisha hivi ndani yangu na yananifanya nipate nguvu hivi, yani nijiamini, nijihesabie kwamba kumbe tena kuna kuishi badala ya kufa, kumbe tena kuna kufanyaje, kuna kuishi. Baba, naomba hivi, maneno yote unayomsema Freemason, nataka Freemason niione wapi? Ehe. Nataka Freemason niione wapi? Yani na mimi waniseme sasa kwamba huyu jamaa Freemason anatumia nguvu za Freemason, nataka nione. Nikiona hivyo, Mungu nitasimama imara, yani wala sitatekeleka na kitu chochote. Kwa sababu hujachanjwa, hujapewa mafuta ya kuoga au kupaka. Haleluya. Hujanyonyolewa nywele wala hujaondolewa ondolewa ukaambiwa lete. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nikasema mimi kama mimi. Namkumbuka kuna mtu mmoja kwenye neno hilo hilo tena ndo alinifanya niombe hata hivyo. Nilitakaga nikasema, yani huyu angekuwa ndo anazungumzia kule nje kule, huyu ningemdabua ngumi kwanza, lakini pa kuwa kanisani acha nikaushe tu. Bwana asifiwe. Watu wanashuhudia shuhuda kubwa, halafu mwimbaji mzuri kabisa anasema, oh, tutajua tu siri iliyojificha nyuma ya pazia, tutafanyaje? Tutajua tu. Nikasema huyu ninge, afu yuko jirani yangu, mimi ndo ananiporepeta pale. Hiyo siku baba akasema sijui nini nini, ukimwona nani anafanyaje hilo pepo hilo. Nikasema kweli hili pepo. Angekuwa nje pale ningemshuti ngumi, kwa sababu mimi Yaani nimekorogwa na matatizo, halafu nakuja ndani ya hema la Mungu napata amani, napata tumaini. Na unaniletea mambo ya ajabu tena. Kule duniani kule ningemshuti, lakini neema ile ilikuwa imenipata, basi nikaanza kutulia. Cha ajabu kilichotokea, mimi wakaanza kuita majina. Mimi waliniita majina mengi. Freemason huyu. Sasa akija mgonjwa pale, kwa sababu nilikuwa na tabia wakati mwingine nawaombea watu nyumbani. Oh, huyu Freemason anasali kanisa lile kule, lile kule, lile kule, Freemason. Nikasema mtaani kwangu wanajua Freemason huyu. Sasa walivyokuwa wakisema Freemason ndo wanaendelea kuugua. Wakisema Freemason ndo wanaendelea kuugua. Alafu cha ajabu nawaambia nenda huko huko, nenda kanisani kule kule. Na wengine walikuwa wanakuja huku, wanajua. Wanakuja huku, wakifika huku wanasema, "Hey, tumeenda hatujapona." Nikawauliza, kwa hiyo kama hamjapona mnataka nini? Oh, tunataka utuombee. Nikamwambia sawa, mnataka niwaombee. Sasa Freemason mlioisema hiyo ndio inataka iwaponye hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu alikuwa akiwasaidia. Wakija kweli walikuwa wakipona. Wengine unawaambia nenda kanisani, anakuja kanisani kama huku. Akifika huku anafunguliwa, anafanyaje? Anapona. Mimi nikaokota neno moja tu kwamba tayari Mungu umeshanijibu. Sasa haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe kushinda maneno ya watu wasiojipenda, wasionipenda, kwa sababu kuna watu ambao hawakupendi, kuna watu ambao hawajipendi. Halo? Sasa wale ambao hawajipendi na hawakupendi, lazima unapotaka kuona mlango mzuri wa kufanikiwa, utaanza kusikia maneno. Na ukianza kusikia maneno, kuna mganga mzuri, kuna pasta mzuri. Hakuna cha pasta mzuri, ni wewe na masikio yako juu ya kile unachopewa. Ukiamini hicho unachopewa, kitazaliwa kile ulichokuwa ukipewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho ikanifanyaje? Ikaniingia. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsikiliza yeye aliyosema nami. Maana yake roho ilipoingia ndani yake, akamsikiliza, akamwamini. Alivyomwamini akaanza kufanya kama vile alivyoambiwa. Maana yake tayari akaanza kuona yeye ni mtu wa tofauti. Kuna watu wataanza kujiona wao ni watu wa tofauti. Kwenye huduma zao kuna watu hawajioni kabisa kwamba wao ni wa tofauti. Kwenye ndoa zao wanajiona wao sio wa tofauti. Kwenye kazi zao yani hawajioni kuwa wa tofauti. Wewe unatakiwa ujione kuwa mimi ni wa tofauti. Biashara yangu ni ya tofauti. Huduma yangu ni ya tofauti. Ndoa yangu ni ya tofauti. Haleluya. Jinsi unavyojiona na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu ndani yako kweli yumo wa nini? Yumo wa tofauti. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kuna mtu mmoja hapa anaitwa nani? Ukisoma kile kitabu cha Yeremia. Kitabu kile cha Yeremia. Ukisoma Yeremia sura ile ya kwanza. Amina. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa ngapi? Wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Haleluya. Maana yake hakuna anayekujua. Yaani ubongo wako unatakiwa kujua kabisa kwamba hakuna ambaye anaweza akasimama kwenye maisha yako na akaleta majawabu. Ila ni Mungu peke yake ambaye anaweza akasimama kwenye maisha yako, ukimpa nafasi ndani ya moyo wako akaleta majawabu. Haleluya. Sasa hautakiwi kuumizwa au kuumia na mtu ambaye wewe umekutana naye miaka mingapi? Kuna watu wameoana, wamekutana na mmeo huu na miaka 20. Naambiaga nakutia jeuri kidogo. Mimi sikutii jeuri, ila nakupa akili, kwa sababu hata kama ukiwa na mume wako huwezi ukapambana kwa kiburi, au na mke wako huwezi ukapambana kwa kiburi, ila utakuwa huna maumivu ya ndani. Yaani hutaumia au hutaumizwa na vitisho vitisho na vimaneno maneno vya ajabu ajabu ambavyo unataka kufungasha na mikeka uende si wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, watu hawa wana juhudi katika Mungu, lakini hawana nini? Maarifa. Kumbe unatakiwa uwe na maarifa. Mwenye juhudi anatakiwa nawe na maarifa na maarifa pia. Hebu msikilize huyo aliyekuwa na, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kiendelea mstari wa 8 anakuambia, usiogope kwa sababu ya hao, mimi niko pamoja na wewe, nitakuokoa, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Maana yake nini? Wakati Mungu anamwangalia mtu yule aliye tayari, kufanya kama vile anavyosema. Mfano, mimi nilikutana na neno usiogope. Kumbe sikutakiwa kuendelea kuogopa wachawi, na nilikuwa naogopa wachawi. Mimi nilikuwa naogopa wachawi, silali. Yaani naogopa wachawi kweli. Siku moja nishawahi kukuambia niliwahi kukimbia mbio hizo. Yaani akili inamuona kama mchawi huyo. Yaani unakimbia mbio, si unamkimbiaje mchawi? Unaogopa tu wachawi. Kwa nini? Usiogope. Nikakutana na neno usiogope. Mimi sikuogopa wachawi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali wachawi waliendelea kuniogopa. Kumbe ni mpaka ukubali. Akili yako ikubali juu ya kile unachoambiwa, kiingie ndani yako. Kikiingia ndani yako, tayari kitaumba ujasiri, tayari kitaiondoa hofu. Itatupwa wapi? Itatupwa nje. Na hofu ikitupwa nje, mchawi hutamwogopa. Na hofu ikitupwa nje, kifo hutakiogopa. Halo? Kuna mtu mmoja akanipigia simu leo akaniambia yuko Iringa, akaniambia, "Pastor, samahani kwa usumbufu. Uliniambia nitulie, kweli nimeona mambo yameanza kwenda vizuri. Ila kuna mchungaji mmoja amenipigia simu ameniambia ninaona roho ya mauti, kuna mtu mwanamke anakuja kukuua. Kwa hiyo uondoke hapo urudi kwenu." Yani atoke kwa mume wake aende wapi? Nyumbani kwao. Nikamwambia hivi, wewe na huyo pasta wako huna akili. Chagua moja, kusikiliza ya kwamba Mungu atakushindia au uende kwenu, uache watoto wako na nyumba yako uende wapi? Uende kwenu. Hayo ni maamuzi yako ya kuchagua. Nikaona kulikuwa bado kuna kitu hakijakaa. Yaani kuna kitu tumekipanda, lakini kuna mwenda wazimu mwingine amekuja na yeye ameanza kupanda cha kwake ili kisiote kile kitu kizuri. Kuna watu wanang'oa mbegu mzuri na kupanda magugu. Wewe using'olewe mbegu nzuri na kupandiwa magugu. Amini Yesu na Yesu atadhibitisha kazi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unagundua Yeremia alikuwa anaambiwa ya kwamba Yeremia, sikia. Wewe Yeremia, wewe ni nabii. Wewe Yeremia, wewe ni nabii. Wewe fulani ni mfanyakazi mzuri. Wewe fulani ni mwenye afya njema. Anasema mimi nilivyougua kwa muda wote huu na jinsi nilivyo hivi. Yaani mtu anaanza kujiangalia jinsi alivyo. Yeremia anajiangalia yeye mtoto mdogo, hawezi kufanya kitu chochote. Mungu ameshakukuza, halafu wewe bado unajifanya mtoto mdogo. Kumbe anataka ili kitimie kile ambacho Mungu anataka kiwe. Kumbe unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa ukipokee, halafu ukishakipokea tayari Mungu atajifunua, kwa sababu wewe sio mtoto mdogo. Sema mimi sio mtoto mdogo. Wala sio maskini. Wala sio mgonjwa mimi. Wala sina roho ya taraka ndani yangu. Halo? Hem, jipigie makofi kwanza kama unanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Mungu akahakikisha anasema naye. Anasema naye. Alipomuona amekubali, ameacha ile tabia. Ameacha ile tabia ya kujidharau, ameacha ile tabia ya kujiona maskini, ameacha ile tabia ya kujiona hana baba, ameacha ile tabia ya kujiona yeye hafai.
Tayari Mungu akasema ya kwamba sikiliza, ninakugusa sasa, ndani yangu ninatia roho wangu, ndani yangu ninatia neno langu, ndani yangu ninatia alama yangu. Kumbe baada ya kwamba tayari umeshafanyaje? Umeshakubali. Mtu anayekubali maana yake ni mtu yule anayeamini. Halo? Hivi waga mnakumbuka hapa mimi nimekaa muda gani? Wangapi nakumbuka? Mimi nakumbuka nimekaa miezi 9. Nimekaa miezi mingapi? Nimekaa miezi 9. Yaani nimekaa kanisani nikisikiliza ndani ya miezi mingapi? 9. Kwa sababu nilimwambia Mungu hivi, kama haya yanayozungumzwa yana uhai na pumzi yenye uhai ndani yangu, hebu naomba niyaone sasa yakiishi. Halafu mimi ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kuniingizia virus juu ya kile ambacho nakisikia, maana naona kama ni mtu unayeweza ukanichelewesha. Wengi walijaribu kunizuia lakini hawakuweza. Sikuwabishia, ila unajua mimi huwaga niko hivi, nikikuona haueleweki huwaga na tabia moja, kile unachokisema siwezi kukifanya, ila kile unachosema nisikifanye utaniona ninaendelea kukifanyaje? Kukifanya. Kwa hiyo wewe utajiuliza, nimekupuuza, nimefanyaje? Maana unachotaka mimi nisikifanye ila naendelea kukifanya, unachotaka nikifanye sijakifanya. Maana yake utajiongeza mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unagundua Yeremia anaambiwa na Mungu, akasema, oh sawa Bwana. Mungu akamwambia, sasa kinywa chako ninakigusa. Na kinywa alipokigusa, maana yake tayari roho wenye uzima aliingia ndani yake. Roho mwenye ufunuo uliingia ndani yake. Ili neno la Mungu litimie ya kwamba wewe ni nabii. Mungu amesema wewe ni nabii. Mungu amesema wewe ni boss, tajiri mmoja mzuri. Mungu amesema wewe mhubiri mzuri. Mungu amesema wewe mfanyabiashara mzuri. Mungu amesema wewe mtu mmoja mwenye afya njema. Lakini akili bado inakataa, inasema mimi. Na Mungu anataka mpaka ukubali kwanza. Wangapi wananielewa? Mpaka ufanyaje? Ukubali kabisa. Akikuona umekubali, maana yake umesimama. Ukisimama tayari Mungu anaanza kuongea na wewe, kwa sababu tayari umekubali. Mungu anaanza kuongea na wewe. Mungu atafanya kitu leo. Bwana asifiwe sana. Mungu atafanya kitu leo. Hakuna mateso. Hakuna mateso. Mateso yako ndani ya mtu. Mateso yako ndani ya mtu. Unaweza ukawa mtumwa kwa sababu ya kutokuelewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanateseka, wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biashara yake haiendi vizuri, akija kanisani haelewi. Anaamua kwenda wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini anaenda kwa waganga wa kienyeji? Ana mateso. Ndio maana kuna kitu kimoja kiko hivi. Ukikipenda sana kitu chochote ambacho unaweza ukakipenda sana. Wangapi wanapenda fedha? Wangapi? Nyosha mkono. Si mnapenda hela wote jamani? Hamna anapenda hela? Wote wanapenda hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mimi napenda. Lakini pesa waweza kuipenda, lakini unaweza ukaipataje hiyo pesa? Unajua pesa ukipenda utakuwa mtumwa wa pesa, si ndio? Pesa inaweza ikakufanya uende kwa waganga wa kienyeji. Pesa inaweza ikakufanya ukamtoa mtoto wako kafara. Pesa inaweza ikakufanya ukaacha huduma uliyopewa na Mungu. Pesa inaweza ikakufanya ukaachana na mume wako. Pesa inaweza ikakufanya ukapata mimba ya ziada. Pesa inaweza ikakufanya mambo ya ajabu yanaweza yakatokea kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari tu kuna mtu mwingine hapo anaweza akapigiwa simu hapa sasa hivi au akaona ka message sasa hivi. Bana, mimi nataka niende Rwanda, nataka nikuone hapa sasa hivi. Kamwambia jirani yake, kuna dadangu mgonjwa kule, wamemleta government. Government, kumbe anafuata pesa, maana anajua akienda atapewa nini? Maana ndio upendo ulipo zaidi. Halo? Pale palipo na moyo wa mtu na ndipo hazina yake ilipo hapo hapo. Haleluya. Tusipende pesa. Chochote kile unachokipenda utakuwa mtumwa wa hicho. Nchi na vyote viujazao ulimwengu ni mali na wote wakao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Anapozungumza anasema kitabu cha Isaya 45 ile, ukisoma 45 kuanzia mstari wa ngapi hapo, anasema tazama nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na ya chuma, nami nitakupa mali za gizani za mahali pasiri zilizofichwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni nani anayefanya? Yeye ndiye anajua. Kuna vitu vinaweza vikafichwa alafu wewe usijue kama vimefanyaje vikafichwa. Ndio maana ukimwomba hata hela mtu hapo, unajua kabisa huyu nikimwomba anaweza akanipa, alafu anakwambia sina, alafu kumbe ana hela. Vifichwa tu. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Kwa hiyo chunga sana kuwa kupenda kitu kisicho na faida. Kupenda kitu kisicho, unajua pesa haina faida, eh? Pesa haina nini? Japo ina nafasi yake, lakini pesa haina faida. Kuna mtu mmoja ananiambia, sasa nimeenda hospitali, nimetumia pesa na sijapona. Sasa nini ambacho ni cha kufanya? Nini cha ziada? Maana yake pesa haina faida kwa wakati huu. Wangapi wananielewa wenye akili zao tu nzuri? Pigie Yesu makofi kama wananielewa. Lakini ukimpenda sana Mungu, Biblia inasema mpende sana nani? Mungu. Mpende sana Mungu. Mpende sana nani? Mungu. Tena huyo Mungu unatakiwa ushikamane naye. Ufanyaje? Ushikamane naye. Ukimpenda Mungu ukashikamana naye, mambo yote yanakwenda sawa. Mambo yote yanakwenda sawa. Utasoma mwenyewe utaona. Kumbukumbu la Torati 30:29 huko utasoma, utaona. Anasema yani ukaze kumpenda sana nani? Mungu. Tena ushikamane naye. Ndipo utakapokuwa na siku zako nyingi, afya nzuri, baraka zako kibao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Ukimpenda Mungu sana utakuwa mtumwa wa Mungu. Lakini ukipenda sana pesa utakuwa mtumwa wa pesa, na pesa zitakupeleka kila mahali. Kuna watu wamepelekwa na pesa kila mahali na hazijajaa na hazijawafaidia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine zilienda kuwaweka tu na kuwapa wakati mmoja mgumu. Lakini ukimpenda sana Mungu, basi Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa watu, Mungu wa vitu, Mungu atakutengenezea watu, na hao watu watatimiza ndoto zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana una biashara gani? Kwa kuwa unampenda sana Mungu, na Mungu naye anapenda kutukuzwa, anapenda kusifiwa sana Mungu, basi utajikuta kwa kuwa unampenda Mungu ataandaa watu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema hivi, Baba, watu hawa ulionipa, watu hawa ulionipa, watu hawa ulionipa nimewalinda, na mimi nimewapa neno lako. Maana yake kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamuelewa sana Yesu Kristo. Usihangaike na watu wasiokuelewa, hangaika na wale wanaokuelewa. Haleluya. Hangaika na wale wanaofanyaje? Wanaokuelewa, kwa sababu wanaokuelewa wanaweza wakutimiza jukumu lako au kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wako akafanyaje? Akatukuzwa. Amen. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi tena. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwaga anaona umaskini, anaitwa Gideoni. Mungu anamwambia, ewe shujaa Gideoni, shujaa Gideoni. Yeye anasema, yani anaambiwa nenda na uwezo wako huo ukawaokoe ndugu zako. Anasema mimi shujaa, mimi shujaa, mimi. Na ndugu zangu wale walio maskini wale. Yani yeye anaona umaskini. Mungu anamwambia sikiliza, achana kuona umaskini. Hii ni saa ya kuona utajiri. Hii ni saa ya kuona ushindi. Hii ni saa ya kuona ukombozi. Hii ni saa ya kuona urejesho. Hii ni saa ya kuona mafanikio. Achana na hizo habari. Ikabidi asimame kwa miguu yake. Mungu anamwambia hilo jeshi lililowatesa kwa muda mwingi utalipiga kama mtu mmoja, utaliangusha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipozingatia maneno yale, ushindi ulitokea. Yesu ni yule yule, hajabadilika, hata sasa yupo anafanya. Bwana asifiwe. Yesu ni yule yule, hata sasa hajabadilika.
Yupo anafanya, na leo atafanya. Bwana asifiwe. Mshangilie Yesu Kristo aliye juu. Na leo atafanyaje? Na leo atafanya. Na leo atafanya. Kwa nini atafanya? Atafanya kwa sababu yako, aondoe mateso ndani yako. Aondoe mateso ndani yako. Akiondoa mateso ndani yako, utaiona furaha ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Unajua tukiwa watu wa kulialia, tunalialia kwa sababu hatuwezi kumuona Mungu. Lakini natakiwa nimuone Mungu. Mimi Bwana, na leo nilikuwa namwambia mwanangu ile, nilikuwa namwambia wakati napandisha mlimani pale. Nikamwambia unaona huku tunakopita tunatembea huku. Huku tunakotembea walikuwa na, wakati nashuka na kwenda kanisani, kuna watu walikuwa na tabia ya kusema, yani huyu jamani anateseka. Yani wanaongea maneno ambayo ukiyasikia wewe unatakiwa, kama hujagangwa moyo ukawa jeraha ya ndani haijapona, unaweza ukasema si nikajitundike tu nife, yani ishe hii kazi. Lakini nilikuwa na ujasiri wa kupita, japo nilikuwa navaa kauka nikuvae, lakini nilikuwa na ujasiri wa kufanyaje, wa kupita katikati ya watu wanaonisema, wa kuendea katikati ya watu wale wanaonisema. Lakini leo hii wanakuangalia wanasema, baba, kumbe nisingemsikiliza Yesu ingekuwaje? Nisingemsikiliza Yesu ingekuwaje? Maanake hawa watu wangefurahia msiba wangu, si ndio? Bwana asifiwe. Usikubali mtu afurahie msiba wako. Mwambie Yesu, usikubali mtu afurahie msiba, bali Yesu naomba uniinue katikati ya wale watakao sema wafurahie msiba wangu, ili waone utukufu wako katikati yao, kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia. Wewe ni wa thamani sana mbele za nani? Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Ila unatakiwa ujijue tu kwamba wewe ni wa thamani sana mbele za nani? Mbele za Mungu. Ukijijua wewe kuwa wa thamani sana mbele za Mungu, hakuna kitu chochote kile ambacho utakuja ujidharau kwenye maisha yako kwamba wewe sio wa thamani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atakutendea jambo leo. Amina. Tumesema kodi ya kwanza ni kufanyaje? Kusikiliza ulichoambiwa, si ndio? Ya pili, amini kile ulichoambiwa, si ndio? Ya tatu, simamia kile ulichoambiwa. Yaani kazi, unajua ukishasikiliza, ukaamini, ukakisimamia, habari ya mambo mengine yote hayakuhusu wewe. Yaani hayakuhusu wewe kupigana nayo, hayakuhusu wewe kutafuta watu, haikuhusu wewe kutafuta wateja, haikuhusu wewe kutafuta mtu. Yeye aliyesema atatafuta mtu, atatafuta watu, na hao watu watakuja, watatimiza kusudi la wewe kuwepo hapo. Kuna watu wananielewa vizuri. Leo Yesu atakufurahisha. Leo atafanyaje? Leo atakufurahisha. Niko hapa. Yesu atafanyaje? Atakufurahisha. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwaga na jambo nafanya. Sasa mtu wa Mungu akanipigia simu. Akaniambia, nataka nikuone. Hebu nifanyie hapo hata kidogo. Nikamwambia, sikiliza, mimi nakufanyia kidogo, nenda ukatulie ulale usingizi kabisa, tulie ulale usingizi. Wewe ulichopanda ndani yangu kilishaingia tayari, na kama kilishaingia tayari, wewe kaa ungoje kabisa, utaona matokeo yake kesho. Kuna watu wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa maneno, kuna watu wanapanda mbegu, si ndio? Si wote sasa hivi mmepanda mbegu. Ukipanda mbegu shambani, wewe unakaa kutulia kuiangalia hiyo mbegu inaota. Ukiona hii mbegu inaota, unaanza kuangalia tu kwamba hiyo mbegu hiyo vipi, magugu humo kuna magugu au? Kazi yake inatakiwa angalie, je, humo kuna magugu au? Halo? Akiona hamna magugu anaendelea kujirelax kwa sababu hamna nini? Hamna magugu. Shamba lenye magugu unatakiwa uliangalia hili lina magugu.
Ndio maana utajikuta anapiga makelele, atapiga makelele kwa sababu kuna magugu, hataki magugu yawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na humu hatujataka magugu yawepo. Magugu yanatakiwa yang'olewe ili ibaki ngano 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 tu. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Mshangilie Yesu kama umenielewa. Wangapi wameyajua mateso yao? Yaani pastor nini? Yaani ni mimi tu. Kila kitu mimi tu. Utakufa mama, huo ni joto la moto wa mkaa hilo. Tulia, Yesu akupe tulizo la moyo. Haleluya. Yesu akupe tulizo la nini? Makwazo kila siku waweza kukwazwa. Bwana asifiwe sana. Kila siku waweza kukwazwa. Ne? Na unaweza usiwasaidie watu. Mimi huwaga nawaambia hivi hivi, mimi huwaga sikomi eti. Ila nishagawaambia kwamba yani unapoingia kwenye 18 zangu utakuja kuiva mwenyewe tu. Utaiva mwenyewe tu. Japo sikomagi kutenda mema, huwaga natenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kama unafanya vizuri wewe utaendelea kufanya vizuri. Haleluya. Hata kama wakitaka kukuangusha, nawaambiaga hivi. Siku moja nikawa nawaambia hivi, mnafikiria hii kazi ya Mungu ni ya mtu? Hii ni ya Mungu. Ukimfanyia makusudi wewe Mungu kwamba ngoja nione nifanye hivi, Mungu hawi kama mwanadamu bwana, hayo ni mawazo yako. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda kufanyaje? Kutukuzwa. Usimchezee mtu kwenye kazi yangu, usinichezee kwenye biashara yangu, usinichezee. Haleluya. Yaani ukinichezea nitakwambia wewe, hebu tulia wewe. Ukinisumbua sana hebu kaa pembeni. Ukisema nakufanyia makusudi, makusudi hayo ukinifanyia, wapo wazuri kuliko wewe, wako wasomi kuliko wewe, wako wenye akili kuliko wewe. Watafanyaje? Kuna watu wanatafuta kazi humu wengi. Kuna watu wanataka biashara nzuri humu wengi. Sasa hawa ndio wanatakiwa kwenda kunufaika na tumaini la Bwana. Bwana asifiwe sana. Wangapi sasa wamenielewa? Na wangapi tuko tayari kupona moyo? Wapigie Yesu makofi tena. Tunataka mtu akisimama hapa aseme kwa kweli mimi nilikuwa na kajeraha ka moyo. Yaani kidogo tu mimi kanisani siimbi. Yaani mimi kadogo tu, yaani tayari nimeshafungasha vimkoba. Yaani tayari mimi yaani mimi kalikuwa kadogo tu nikiambiwa wachawi, mimi niko kwa mganga wa kienyeji. Unazungumza mambo kama hayo. Lakini sasa hivi namuona Mungu kwa kweli amefanya jambo. Yale nilikuwa nayaogopa sasa siyaogopi tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yale aliyokuwa yananiumiza, sasa hivi wanaumia kivyao tu. Hiyo ndiyo shuhuda tunayoitaka. Mtu mwenye maumivu ya ndani yameondoka, hayako ndani yake tena. Halo? Haleluya. Mateso yachomoke ndani